Tumekuwa na ugeni wa kutoka Brazil ambao ugeni umeratibiwa na Mheshimiwa balozi wetu wa Tanzania nchini Brazil, Mheshimiwa Profesa Kilangi, pamoja naye na ugeni mkubwa sana wamekuja kuongea na kubadilishana mawazo katika ushirikiano na maendeleo ya michezo hapa Tanzania. Wageni hao wamekuja na mambo mazuri sana. Tunafahamu wote kwamba Brazil imefanikiwa sana katika michezo duniani. Hivyo wamekuja na sisi kukaa nasi ili kuona kwa namna gani tutashirikiana na Tanzania nasi tuweze kufanikiwa kama Brazil. Tumeongelea michezo mbalimbali, tumeongelea mpira wa miguu, tumeongelea volleyball, tumeongelea riadha, tumeongelea ngumi na michezo mingine ambayo Brazil wanafanya vizuri. Tumekubaliana kimsingi kwamba moja, tudumishe mahusiano kati ya nchi hizi mbili, na mahusiano ndo kama haya mnavyotembeleana ni sehemu ya mahusiano. Lakini pili, tumewaomba wafungue ofisi yao hapa nchini Tanzania ili kutoa huduma za kimichezo, za kiushauri, kutafuta vipaji, kuviendeleza kwa Watanzania ambao tunajua tuna vipaji vya kutosha. Tunaamini baada ya ziara yao tutafanikiwa kutekeleza haya mawili na hatimaye sisi pia tutapata fursa ya kwenda Brazil kuhakikisha kwamba tunaanza utekelezaji wa haya ambayo tumekubaliana. Namshukuru sana Mheshimiwa Balozi kwa kazi nzuri ambayo anaifanya kutokea kule Brazil. Hii ndio aina ya mabalozi ambao Mheshimiwa Rais ametaka wawepo na wafanye kazi kama hizi. Hivyo naamini sasa mlango wa uhusiano na ushirikiano kati ya Tanzania na Brazil katika michezo umefunguliwa rasmi.
Hawa ni maofisa kutoka katika taasisi mbalimbali zinazohusiana na michezo kutoka kule Brazil, na wako katika makundi mawili. Kuna kundi la mchezo wa mpira wa miguu au soka, lakini pia kuna maofisa kutoka katika taasisi zinazohusika na mchezo ya riadha na michezo inayofuatana na hiyo. Tumezungumza juu ya kuibua vipaji hasa katika mchezo wa soka, lakini hata mchezo wa riadha kwa watoto wadogo. Tumezungumza juu ya uwezekano wa kujenga mashirikiano kati ya timu zetu za Tanzania pamoja na timu za Brazil, na hivyo kuwezesha kwa mfano wachezaji kutoka Tanzania kwenda Brazil, wachezaji kutoka Brazil kuja Tanzania, kupata wachezaji kutoka Brazil kujiunga katika timu zetu, kupata makoch na kushirikiana katika mambo mbalimbali ya kitaalamu na kitaaluma katika michezo yetu mbalimbali.
Kushirikiana kwetu na kukutana kwetu kunatufungua sisi na kuona ni namna gani tunaweza tukapiga hatua kuwafikia wao au wakati mwingine pia kuwapita. Tunafahamu kabisa Brazil ni nchi ambayo iko mbali kimichezo, hasa katika upande wa mpira wa miguu, mchezo wa wavu, lakini kwenye mashindano ya Olympic juzi pia wameweza kupata medali katika mchezo wa ngumi. Kwa hiyo ni matarajio yetu, kwa sababu sisi bado hatujafikia pale walipo, kuna jambo tunaweza tukajifunza kutoka kwao, lakini na wao tunawaalika kuja kwetu Tanzania kwa sababu na sisi tuna vitu vingi ambavyo wao wanaweza kuvitumia pia hata katika nyanja za kibiashara. Kwa mfano, tuna vipaji vingi, tuna rasilimali ardhi ya kutosha, tuna watu wengi. Kwa hiyo hata wakiamua kuja kuwekeza inakuwa ni rahisi, wao wanakuja na mtaji tu, vitu vingine vyote wanaweza wakavikuta hapa kwa sababu mazingira yetu pia ni rafiki. Kitu tunachokwenda kufanya kama Baraza la Michezo la Taifa ni kuwa-engage wenzetu wa vyama na mashirikisho wakiwemo vilabu, kuhakikisha kwamba hao wadau waliokuja tunaendelea kushirikiana nao kuona ni maeneo gani wanaweza wakatupa nguvu na ni maeneo gani sisi tunaweza tukaiga kutoka kwao. Mwisho wa siku lengo letu ni kuhakikisha kwamba michezo inabadilika kuwa ajira na kitu ambacho kinaendeshwa kibiashara.